سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. أحباب رسول الله، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، إلى آخر سورة. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma ambaye kwamba si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika ni siku adhimu na tuko sehemu adhimu, sehemu ambayo Mtume anasema watu ambao watakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake na wakawa wanasikiza qala Allahu au wanasikiza qala Rasulu au wanasikiza viswa vya masahaba wakiwa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mafuhumu ya hadithi, Mtume anasema watu kama hao Allah subhanahu wa ta'ala anawateremshia sakina, yani anajalia kwa wao kuwa na utulivu. Yani tuko katika kikao muhimu, wala si kikao cha siasa au vikao ama kikao ambacho kwamba ni cha kuzungumzia mambo ya dunia, isipokuwa tuko katika kikao cha kujifundisha yale ambayo kwamba tunapaswa kuyafahamu ama kuyajua. Kwa hivyo inshallah nitachukua nafasi hii kuweza kukumbushana, kuambizana au kukumbushana kuhusiana na umuhimu wa elimu ya dini, umuhimu wa kujifundisha elimu ya dini. Wengi katika sisi tumesukumwa sana katika elimu ya dunia, lakini elimu ya dini yani hatupo sana, tuko katika elimu ya dunia. Kwa hivyo inshallah nitachukua nafasi hii au nitachukua fursa hii kuweza kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa elimu ya dunia ya dini, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo kwamba nimeitanguliza ama sura ambayo kwamba nimeitanguliza, yani kuonyesha umuhimu wa elimu ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma mjumbe wake ambaye kwamba ni mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumfundisha. Malaika kama yule alienda kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia, iqra Mtume akamwambia ma ana biqari, yani mimi si msomaji. Yani kuonyesha uzito au umuhimu wa mtu kusoma elimu ya dini. Alienda kwa Mtume Muhammad kumwambia iqra. Mtume Muhammad akamwambia ma ana biqari, mimi si msomaji. Na haikuwa mara moja. Malaku kama yule alitumia kauli ile si mara moja, ili kuonyesha umuhimu wa elimu ya dini. Mpaka dakika mwisho Mtume Muhammad akabanwa mbavu. Kwa sababu gani? Ya kuonyesha umuhimu wa elimu ya dini. Kwa hivyo ndugu zanguni, leo tumeonelea kwamba tuanzie shughuli kama hii, tuelezee kiasi ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha tuweze kuelezea umuhimu wa dini, wa kusoma dini.
Hapa kama wote
Qala Allah Ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Allah anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad ya kwamba qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun.
kule wako kama 10, kama tano hivi, hao ndo wengi. List ya kujua takupita ndio.
Allah alimwambia Mtume Muhammad aseme, qul, sema ewe Mtume Muhammad, hal yastawi alladhina, je watakuwa sawa, je watalingana, alladhina, wale ambao kwamba ya'lamuna, wanajua, walladhina, na wale ambao kwamba la ya'lamun, hawajui. Yani Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad ya kwamba aseme ya kwamba je, watalingana wale ambao kwamba watakuwa sawa wale ambao kwamba ya'lamuna, wanaojua, walladhina, na wale ambao kwamba hawajui. Hii ni kuonyesha tu, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha umuhimu wa dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema kuhusiana na umuhimu wa elimu ya dini. Allah anasema innama, hakika si vingine, yakhsha Allah, wanaomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ibadihi ulama, wale ambao kwamba wanaomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa ni wanazuoni, kwa sababu mwanazuoni yeye amesoma, anajua hakuna mtu ambaye kwamba hatelezi. Kila mwanadamu, kila ambaye kwamba ana sifa ya ubinadamu ni mtu anateleza, lakini mwanazuoni akiteleza ni haraka sana kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah anasema innama, hakika si vingine, yakhsha Allah, wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, min ibadihi, katika waja wake, al-ulamau, ni wanawazuoni. Na hadithi ziko nyingi tu ambazo kama zinaelezea kuhusiana na umuhimu wa elimu ya dini. Qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, neno lake Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Mtume anasema yule ambaye kwamba yeyote ambaye kwamba Allah atamtakia kheri humfanya amwelewe vizuri, aelewe vizuri dini. Yani yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayemtakia kheri, basi humfanya aielewe vizuri dini, yani anamfundisha kuhusu dini. Yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayempendelea kheri Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yani humfahamisha katika dini. Na hadithi nyingine Mtume anasema kuhusu kuonyesha umuhimu wa dini, kuonyesha fadhila ya dini.
Fadhila ya elimu ya dini, Mtume anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ya dini, Mtume anasema faridhatun, ni lazima, yani si khiari. Kutafuta elimu ya dini, mtu kujifundisha elimu ya dini, mtu kujitoa muhanga kwenda kusoma dini, kwenda kutafuta dini, Mtume anasema ni lazima, tena si lazima kwa mwanaume peke yake, anasema ni lazima, faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, yani faradhi au ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume na kila Muislamu mwanamke. Lakini imekuwa leo na ulazima kusoma elimu ya dunia, lakini elimu ya dini tumeitupilia mbali, ndugu zangu Waislamu. Wakati Mtume anasema kutafuta elimu ya dini basi ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Hii ni kuonyesha umuhimu wa dini, wala hajasema elimu ya dunia hapa. Mtume anasema, amemaanisha hii hadithi ni kwamba elimu ambayo kwamba imezungumziwa hapa ni elimu ya dini. Kwa hivyo tujaribuni sana sisi mabinti au sisi vijana tuwe ni wenye kujitolea kusoma madrasa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zifike yeye kuhusiana na swala zima la elimu ya dini. Mtume anasema wa innal malaikata la tadau ajnihataha litalibil ilmi ridhan bima yasna. Mtume anasema wa innal malaika, hakika malaika, la tadau, huweka, ajnihataha litalibil ilmi, huweka mbawa zao, huweka mbawa, malaika huwawekea mbawa wale ambao kwamba wameazimia kwenda kutafuta elimu. Yaani wewe umejitolea kwenda kutafuta elimu, basi kwa hadithi kama hii Mtume anasema malaika, yani malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala huweka mbawa zao kwa ajili ya mwenye kutafuta elimu. Ndugu zangu Waislamu, ana fadhila gani yule ambaye kwamba yeye amejitolea, amejitoa muhanga kwenda kutafuta elimu ya dunia, yaani mpaka kiasi ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwekea walinzi malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumaanisha kwamba kutafuta elimu ya dini ina fadhila kubwa kuliko kutafuta elimu ya dunia, mpaka kiasi ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwekee malaika wewe ambaye kwamba umeazimia kwenda kutafuta elimu ya dini. Na Mtume anasema yule ambaye kwamba atakuwa na azma, yani hajaondoka kwenda kutafuta elimu, bali ile azma tu kwamba yeye ameazimia kwenda kusoma elimu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfutia madhambi yake. Yaani wewe umeweka tu azma kwamba mimi nataka kwenda madarasa kusoma, mimi nataka kwenda Mombasa kusoma, mimi nataka kwenda Malindi kusoma. Ile azma tu kwamba umeweka azma kwamba mimi nanuia nataka kwenda madarasa, unafutiwa madhambi yako. Kusoma elimu ya dini ina fadhila kubwa kiwango gani? Kwa hivyo ndugu zanguni wapendwa, dada zanguni, na tujaribuni sana tuwe ni wenye kusoma elimu ya dini. Katika kauli za wanazuoni wanasema, qala al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu, amesema Imamu Shafi radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, anasema man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al-akhirata fa alayhi bil ilmi. Yani anaonyesha Imamu Shafi pia anaelezea kuhusiana na fadhila ya mtu kusoma ilmu ya dini. Imamu Shafi anasema man arada dunia, yule ambaye kwamba anataka dunia, yule ambaye kwamba anataka dunia imunyokee, Yule ambaye kwamba anataka maisha yake ya dunia yawe mazuri, aishi maisha mazuri, fa alayhi bil ilmi, basi ajilazimishe kusoma elimu ya dunia. Lakini hivi leo imekuwa ni kinyume, imekuwa ni kinyume. Mtu anasoma shule sana kwa sababu ya eti maisha yamnyokee, anasoma shule sana maisha ya dunia yawe mazuri kwake. Tumesahau Imam Shafi anasema yule ambaye kwamba anataka maisha ya dunia yamnyokee, maisha ya dunia iwe ni raha kwake, aishi maisha mazuri, aishi maisha mazuri, labda apate utajiri, basi ni yeye ajilazimishe kusoma elimu ya dunia, ni yeye ajilazimishe kusoma yani elimu ya dini. Waman arada al-akhirah, na pia vile vile anasema Imam Shafi, waman arada al-akhirata, na yule ambaye kwamba anataka maisha ya akhira yamnyokee, maisha ya akhira, yani hisabu ya akhira iwe ni laini kwake, ataka maisha ya akhira, labda aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mtume anasema, Imam Shafi anasema fa alayhi bil ilmi, basi ni lazima asome elimu ya dini. Haya ni mambo mangapi? Imam Shafi ameelezea mambo mawili. Yule ambaye kwamba anataka maisha ya dunia, anataka maisha ya dunia yawe sawa na yeye, anataka maisha ya dunia yamnyokee, mambo yakae yawe sawa na yeye, aishi maisha mazuri. Imam Shafi anasema fa alayhi bil ilmi, basi ajilazimishe asome elimu ya dini. Waman arada al-akhirata, na yule ambaye kwamba anatamani maisha ya akhira yawe mazuri, apate maisha mazuri, apate starehe nzuri, aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa alayhi bil ilmi, basi ajilazimishe kwa kutafuta elimu ya dini. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Qayyim radhi ya Mwenyezi Mungu zimshukie, kuhusiana na suala zima la ilmu ya dini, anasema al-ilmu nurun yakdhifuhu Allahu fi alqalbi. Ibn Qayyim amesema elimu ni nuru ya Allah anayoitupa katika moyo wa mja. Yani ilmu, Ibn Qayyim anasema ilmu, al-ilmu nurun, yani ilmu ni mwangaza, ilmu ni nuru, ilmu ni light. Yakdhifuhu Allahu, anaitupa katika moyo wa mja. Yani ilmu, Ibn Qayyim anasema ni nuru, ni nuru ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitupa kwa mja, yani anampa mja. Ayuha almuslimun, inna alilma huwa sababu thabati ala din wa huwa tariqu alhidayati wan najah. Tunaambiwa ilmu ndiyo sababu ya kusimama imara katika dini, yaani kumaanisha kwamba kama uko na elimu, bila shaka ibada yako ambayo kama utakuwa ni mwenye kuifanya utaifanya vilivyo. Lakini bila dini, ndugu zanguni, bila shaka ibada zako ambazo kama utakuwa unazifanya zitakuwa na nukswani, kama alivyosema mwenye shairi anasema, waman ya'mal, yani yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya amali yoyote ile, labda ni amali ya zaka, umeifanya amali kama ile pasina elimu, au umefanya amali yoyote, umeenda haja pasina elimu ya hiyo hija yako, au umetoa zaka pasina elimu, basi amali kama hiyo utakuwa ni mwenye Ndio maana tunaambiwa elimu ndio sababu ya kusimama imara katika dini. Yaani ukiwa na elimu ndio waweza kufanya ibada namna ndivyo kwamba inatakikaniwa, na ndiyo njia ya uongofu, yaani na ndiyo njia ya kuongoka kwako, kwa sababu ukiwa na elimu bila shaka huwezi kupotea, lakini kama hauna elimu ni rahisi kupotea au kupotoshwa, kwa sababu mtu anaweza kuja na hoja zake kulingamana na kwamba wewe haukuwa na elimu ukawa ni mwenye kupotea, lakini kama uko na elimu thabiti, bila shaka hautakuwa ni mwenye kupotea. Wa bililmi yu'rafu almar'u halal Allahi wa haramahu wa ya'rifu tariqa an-najah. Na kupitia elimu mtu hujua halali ya Allah na haramu ya Allah. Yaani kama uko na elimu waweza kutambua halali na haramu, kumaanisha kwamba kama hauna elimu si rahisi kujua halali na haramu. Wewe waweza kuchanganya kwamba haramu ifanye ni halali na halali ifanye ni haramu, lakini kama uko na elimu bila shaka utakuwa ni mwenye kufahamu hizo mbili. Wayarifu tariqa an-najah, na kupitia elimu hujua njia ya mafanikio, yaani utajua njia ya kuweza kufaulu kupitia elimu. Kumaanisha kwamba kama hauna elimu, ndugu zangu Waislamu, si rahisi kufahamu njia ya wewe kuweza kufanikiwa. Waljahlu aslu kulli dhalalin wa fitnatin, na tunaambiwa na kupitia ujinga, na ujinga ni chanzo cha upotefu, yani ni chanzo cha upotefu na fitina zote. Yani tunaambiwa ya kwamba waljahlu aslu kulli dhalali, na ujinga ni chanzo ya kila upotefu na ni chanzo ya fitna. Bila shaka tumeweza kufahamu kwa uchache fadhila, yani fadhila ambazo kwamba yani fadhila ya mtu kusoma ilmu ya dini. Kwa hivyo tujaribuni sana na ilmu ya dunia, ya ilmu ya dini itakuwa ni yenye kukusaidia wewe duniani na kesho akhera. Kwa sababu kama umesoma ukajua Suratul Fatiha, umesoma ukafahamu Suratul Fatiha, na kama tunavyofahamu ni kwamba ukiswali lazima Suratul Fatiha ipatikaniwe katika swala yako, ndio swala yako iweze kukubaliwa. Kwa hivyo kama umesoma ukaweza kujua Suratul Fatiha hiyo peke yake, na ukawa ni mwenye kuitumia hiyo Suratul Fatiha, na hautaitumia duniani, haitakusaidia kwa dunia hii peke yake, bali itakusaidia pia akhira. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tujaribuni sana, tujitoleeni tuwe ni wenye kusoma elimu ya dini yetu, ili tuweze kupambanua kati ya halali na haramu, kwa sababu ukiwa hauna elimu, haujasoma elimu ya dini, basi bila shaka itakuwa ngumu sana kuweza kupambanua kati ya haramu na halali. Lakini kama umesoma, bila shaka utakuwa zote wajua hii ni halali na hii ni haramu. Mahala pa haramu huwezi enda, unaenda mahala pa halali. Kwa hivyo tujaribuni sana tusome elimu ya dini, na pia tuwahimize wazazi wetu waweze kutupeleka madarasa ili tuweze kumfahamu Allah na kujua na kumfahamu Mtume na kuenda katika mwenendo ambao kwamba ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa nasema kwamba nimekomea. Wa ila hauna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna mtu ako na swali kwa ustadh? Hakuna swali? Mimi niwaulize.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا أوصيكم وأوصي عن نفسي الضعيفة بتقوى الله، فلقد فاز المتقون، حيث يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la kwanza nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lengo kubwa la kuumba wanadamu na majini ila tu ni kumwabudu peke yake. Ikhwani fillah, tunawaambia kwamba mfanye hima kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, alhamdulillah, siku imefika tufaidishane kwa yale ambayo tutapata kwa hizi siku 3 zimebaki, na usitoke bure, angalau utoke hata na jambo moja au mawili, ili kutoka kwa nje ujue ya kwamba niliambiwa kadha wa kadha huko nyuma, ili nipate kutumia. Usitoke na lolote, bali toka tuna moja au mawili, itakuja kusaidia katika maisha yako. Naam, mimi najulikana, si ndio? Kila mtu ananijua. Naitwa Said Ismail, mwanafunzi kama nyinyi tu, na kile kitu ambacho kimefanya ni nikuja mbele yenu, nimeombwa na mashekhe wenzangu nikuja zungumzie kidogo walau dakika 2 ama 3. Naam, kwanza si lolote ila naongelea kuhusu elimu, kama vile Sheikh wangu ametoka kusema, man yuridi dunya fa alayka bil ilm wa man yuridi al akhirah fa alayka bil ilm wa man yuridi dunya wal akhirah fa alayka bil ilm. Yule ambaye anataka dunia lazima kuwa amesoma, lazima kuwa na elimu, ajue kutofautisha baina batil haq. Na yule ambaye pia anataka akhira lazima kuwa pia na elimu, na yule ambaye anataka dunia na akhira kadhalika lazima kuwa na elimu. Ikhwani fillah, elimu ni kitu muhimu sana. Wewe mwanadamu, wewe mwanafunzi, lazima kwanza ushikamane haya mambo makumi ndio upate elimu ikuwa na faida kwako. Bila haya mambo makumi hauwezi kufaidika lolote na elimu yako. Tukianza la kwanza, attaqwa Allah. Lazima mwanafunzi, ewe kijana, ewe msichana, lazima umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wamefaulu ni wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu la kwanza kabisa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukikosa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hauwezi faulu katika hii dunia, utakuwa unafanya mambo yako bila kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akiendelea Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale ambao wanafanya nini? Wanamcha yeye. Ndugu zangu, kabla hujatafuta elimu lazima umwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi unapofanya kitu ujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqullah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala haithu ma kunt, popote ulipo, wa atbi' sayyi'atin hasana, na ufatilize jambo baya kwa vizuri, tamhuha, litafutwa, wa khaliqin nas, na uishi na watu, ai husnul muamala, uishi na watu baina yako na mwanafunzi mwenzako au baina yako na mzazi, lazima muamala wenu kuwa mzuri, fi khuluqin hasan, ukuwe na tabia nzuri, Usikuwe na tabia mbaya kwa mwenzako. Ikhwani fillah, tujue ya kwamba takwa ndio kitu cha kwanza, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea anasema, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia sisi kumcha Allah subhanahu wa yeye peke yake, kama vile alivyomcha vile kama vile kwa vile alivyoambia wale ambao wametangulia, hivyo hivyo pia sisi lazima tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Takwa Allah ndicho kitu cha kwanza kabla hujafanya kitu. Kitu cha pili, ikhlasu lillah, lazima wewe ukuwe na nia nzuri mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi ili tufanye nini? Ili tufanye ikhlas kwa ajili yake, tumwabudu yeye kwa ikhlas, tusifanye kitu kwa ajili ya riya. Unaambia fanya kadha wa kadha, unakuja msikitini kwa sababu ili watu wakuone. Lazima wewe pia unatafuta elimu ujue ya kwamba uko na ikhlas mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ujue ya kwamba hii elimu itanufaisha hapa duniani na kesho akhira. Kitu cha pili, ikhlasu lillah. Ya tatu, ikhraju sadaqa. Lazima ya kwamba wewe moyo wako pindi unapotaka elimu yako ikuwe na faida, ikunufaishe, lazima kuwa na moyo mzuri ambao unatoa sadaka, ili Allah subhanahu wa ta'ala kuone ya kwamba mja wangu anatafuta elimu pia anatoa sadaka ili kunifurahisha. Pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapokuona anakusikilia huruma, anakuona huyu mja wangu anatoa sadaka ili kunifurahisha mimi. Allah subhanahu wa ta'ala anakurahishia mambo yako, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yule ambaye anatoka kutafuta elimu, bali Allah subhanahu wa ta'ala anamrahishia mambo yake ili kuingia janna. Ikhwani fillah, tujiangalie elimu ni nini. Lazima tutafute elimu tukiwa na ikhlas, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haqa tawakkuli. Allah subhanahu wa ta'ala akikuwa na hivyo atafunua kifua chako kikuwe kizuri ili pata kufaidika. Ikhwani fillah, si elimu ya dini peke yake, pia elimu dunia kadhalika, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tansa nasibaka min ad-dunya, using'ang'anie dini peke yake, unakuwa na dini peke yake, pia kumbuka dunia yako. Pia ukiwa dunia yako unasoma KCSE, pia usisahau, sina kimbilia tu kusoma Qur'an, kusoma nini nini, lakini pia kumbuka masomo ya shule pia lazima pia wafanyie bidii ili Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hii akujazie baraka ili upate kufaidika katika hii dunia. Wa shay'u rabi, kitu cha nne, husnul muamala. Lazima ukuwe na muamala mzuri baina yako na wanafunzi wenzako. Lazima uamiliane na wao pindi unapokuwa na shida, msaidia huyu, pindi unapokuwa na shida yeye pia atakusaidia, kwa sababu hatujui siku miongoni mwa siku mambo yanaweza kuharibika, huyu anaweza kusaidia. Lazima pia ukue, lazima uamiliane na watu kwa uzuri. Ikhwani fillah, tujiangalie pindi unapotafuta elimu, lazima ushikamane na mambo ili elimu yako inufaike. Usije ukawa unasoma bure, baada ya siku unaona elimu yako ina faida, kumbe hakutia ihtimam katika hizi mambo ambazo nawaambia. Ikhwani fillah, tujiangalie tunasema nini, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Je, wako sawa yule ambaye anajua na yule ambaye asiyejua? Bali jibu tu ni la, bali hawako sawa, kwa sababu yule ambaye anajua anajua kutofautisha baina batil haq, anajua hili ni mbaya na hujua ni nzuri, lakini yule ambaye hajui lolote anafanya tu mbele afanye, lakini hajui anafanya nini. Tujiangalie, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sisi. Elimu yetu lazima tuitafute katika misingi ya dini, kwa sababu hatujui kile ambacho kitatokea mbele. Sisi tuko katika marhala, katika hii safari ya kusoma, sisi tutaondoka. Je, wale ambao wanakuja wanatuangalia sisi, Tunafanya nini katika hii dunia? Pindi wanapoathirika na sisi, watakuwa na himma, watakuwa na mora ya kuja kusoma kama vile sisi tulivyosoma. Tujue ya kwamba pindi unapoenda kusoma, tafuta elimu yako kwa yakini, ikhlasu lillah. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia mambo yako, elimu yako itakuwa rahisi. Kiendelea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ilmu nur, elimu ni nuru kwa yule ambaye ataitafuta kwa ikhlasu lillah, kwa takwa Allah, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ilmu nur, ilmu ni nur, yahdi Allah, yahdi Allah, inamuongoza mtu. Al-ilmu nur, nuru Allah la yahdi al-asi, elimu inamuongoza mtu kwa wema, bali haimuongozi mtu kwa maasi. Ikhwani fillah, lazima uchunge nafsi yako pia katika pindi unapokuwa katika marhala ya dirasa, ujue ya kwamba hii ni jihadi fi sabilillah, unapigana na Allah, unapigana jihadi ili upate kufaidika. Ujue miongoni mwa masiku mzazi wako atakuja mbele yako, umemaliza shule, anafurahia kwa sababu kila alichopanda kimezaa matunda mazuri. Asije akuja siku ya hafla yako ama graduation yako, anakuja anamwaga machozi, anasema nimefanya nini katika hii dunia? Nimelea mtoto wangu, nimemwaga pesa zangu zote, lakini unapokuja nyumbani unakuja kufanya maajabu yale ambayo hukutarajia. Tujiangalie pindi tunapoenda kusoma, tujitayarishe kwa lolote lile, kwa sababu hii marhala ya dirasa, hii njia ya kusoma si rahisi. Lazima ujipiganie hapa na pale ili upate kufaulu. Bila hiyo utakasarika hapa duniani na kesho akhera, na kisha pia ukuje ujute kwa sababu gani sikufanya kadhaa wa kadha. Uliamiliana na rafiki yako mbaya, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Siku ya kiyama utakuja kujuta kwamba mbona nilitangamana na urafiki yangu mbaya, saizi mimi nateseka mwenyewe, elimu yangu nimehifadhi Qur'an, umehifadhi hadithi moja ikaja ikapotea. Ujue ya kwamba siku ya kiyama lazima utaulizwa, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la tazalu qadamu abdin hatta yusal an arba, hata nyanyua mmoja wenu mguu wake hata mpaka ulize mambo manne. An umri, kwa umri wake. Wewe ni shabab, uko na nguvu saizi, uko na nguvu ya kutafuta elimu, lakini wewe ndio wa kwanza tunakuona TikTok unafanya kadhaa wa kadhaa. Tujiangalie, wacha kupoteza muda wako. Kama uko TikTok, angalia kitu cha faida ili upate kufaidika. Mali yako umetumia nini? Kama mali yako umetumia kwa vibaya, ujue ya kwamba siku ya kiyama utaulizwa mali yako umetumia nini. Ujue ya kwamba siku miongoni mwa siku lazima utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue ya kwamba idha mata bin adam, pindi mwanadamu anapokufa, inqata amalihi, amali zake zote hukatika, illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu. Sadaqatu jaria, sadaka ambayo inayoendelea. Mfano, umefundisha watu Qur'an, wanahifadhi huku wakifundisha wenzao, ujue ya kwamba ni sadaka jaria, utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa unapata thawabu zako katika kaburi lako. Shay'u thani al-ilm yuntafa'u bihi, na elimu ambayo imewacha huku watu wanafaidika nayo. Umefundisha watu kadhaa wa kadhaa, watu wanaendeleza. Au waladun salih, au mtoto mwema. Mjue ya kwamba sasa nyinyi wazazi, sasa nyinyi wanafunzi, lakini mjue iko siku mtakuwa wazazi, mtakuwa mas'ul anhu, mtakuwa mas'ul juu ya watoto wenu. Jueni ya kwamba nyinyi mmefaidika, pia hakikisheni ya kwamba kizazi chenu kimefaidika hapa duniani na kesho akhera. Kiendelea, Imamu Nawawi anasema watu wamegawanyika mara tatu. Rajulun ya'lam wa huwa yadri annahu ya'lam. Mtu wa kwanza ni yule ambaye anajua na anajua, huyo fa huwa alimu, basi huyo ni alim, basi mfateni, kwa sababu huyo ako na elimu, atakuja kufaidisha hapa duniani na kesho akhera.
Wa pili, wa rajulun la ya'lam wa yadri annahu la ya'lam, na yule mtu wa pili ni yule ambaye anajua na anajua hajui, basi huyo ni mjinga, basi muelimisheni au mjiweke mbali na yeye. Wa rajulun ya'lam wala yadri annahu ya'lam, na mtu wa pili ni yule ambaye anajua lakini anajifanya hajui, huyo mwogopeni kwa kabisa, mjiweke mbali na yeye, basi mkumbusheni apate kutanabahika ili apate kunufaisha watu. Al-ilm huwa al-hayat, elimu ndiyo maisha, kwa sababu ukikosa elimu hauwezi kunufaika katika hii dunia, kwa sababu utakuwa unafanya kadhaa wa kadhaa bila elimu. Lakini ujue ya kwamba ukiwa na elimu utaweza kufaidisha watu, utajua hili ni baya, hili ni zuri. Waljahlu huwa almaut, na ujinga ujue ni mauti, kwa sababu utakuwa umefunikwa na kila kitu, haujui kile ambacho unafanya. Wewe tu uko tu, watu wakiamka wanaamka, wakienda hivyo wanaenda hivi, ujue ya kwamba je, wanaenda kwa haki ama wakaenda kwa batil. Ikhwani fillah, tuangalie, tutafute elimu, tuache kubishana nini nini, maulidi ni bid'a, maulidi si bid'a. Tuangalie, tufaidike na elimu, tuache siasa hapa na pale. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina fi kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa barrul karim. Saliko.
Kuna mwenye swali? Ha? Hakuna mwenye swali? Sasa tuko na 15 minutes, eh? Hii 15 minutes kabla ya 10, eh? Tunataka kuengageana sasa. Sisi tunawa engage na nyinyi mna engage, eh? Lakini hiyo hatuta record ndo wazazi wasiseme mmewashtaki ama nini. Hiyo sasa ni engagement ya sisi na.